Kweli we ni Mungu. Yemi Alade. Ai, Papa asante, kweli we ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utakite, uburudike, jiachilie. Ila usisahau, si kwa nguvu zako, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Tena si ya hatia, spend your money, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Hata ukikosa, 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 yeye, sema asante, kweli we ni Mungu. Na ukipata, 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 yeye, sema asante, kweli we ni Mungu. Person wey drive is supposed
Uhali gani mpenzi mtazamaji? Leo hii tupo katika shule ya St. Thomas ambapo ni mahafali ya 22. Nimefanikiwa kukutana na mhitimu mmojawapo, ningependa jitambulishe.
Kwa jina langu naitwa Matthew Geoffrey Matias, niko kidato cha nne.
Unachukuliaje siku hii ya leo ambapo imekuwa ni siku muhimu sana katika maisha yako na naamini katika safari yako ya elimu kuhitimu kidato cha nne?
Na furaha sana kwa siku ya leo, nimefanya mtihani wangu vizuri, namshukuru Mungu na matokeo yangu ya vizuri.
Vipi lakini maisha ya shule kama shule hapa St. Thomas unasemeaje?
Maisha St. Thomas kwa kweli ni mazuri tangu nihamie hapa kidato cha nne mwezi wa kwanza pale, maisha ni mazuri kwa hapa St. Thomas.
St. Thomas ni moja kati ya shule ambazo zimetengenezewa misingi mizuri katika swala la nidhamu au Kiingereza wanasema discipline, ambapo wanafunzi wake ukiangalia wengi wana nidhamu. Una kipi ambacho unawashauri wadogo zako ambao umewaacha?
Kwa wadogo zangu wanaobaki, inawapasa waheshimu walimu wao, kuwatii ili waweze kuishi vizuri hapa St. Thomas.
Asante sana, nashukuru sana kwa mchango wako.
Asante.
Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Wanafunzi, kwanza mmependeza na mnaonekana kuna dalili njema za kufaulu na mtihani unaonekana mmeweza.
Asante sana.
Ndio kabisa.
Nilikuwa napenda mjitambulishe maana nyie mnaonekana ndo marafiki zake wakubwa na ndugu yangu hapa. Kwa nini mjitambulishe kwa majina yenu?
Kwa majina naitwa Diada John Julius Mbuluma.
Kwa majina naitwa Benedicto Joseph Mangalo.
Mnaisemeaje hii siku ya leo nikianza na
Kwa siku ya leo naona nitakuwa ni njema sana na ni nzuri. Kwanza watu wamependeza, pili watu nikiangalia wana furaha. Naamini siku ya leo itaweza kuisha salama kabisa, maana watu nimeona wana furaha sana.
na wewe pia unaisemeaje siku ya leo ambapo ni siku yenu ya sherehe, ni siku ya mahafali 22, Ni siku ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yenu.
Ndio kabisa, hii ni siku ya muhimu katika maisha yetu. Naiona hii siku ni ya muhimu sana kwetu. Kwa hiyo itabamba, itabamba, yani itabamba.
Sawa sawa. Nyie kama wahitimu wa kidato cha 4 mwaka 2022, mna kipi cha kuwashauri wadogo zenu ambao wanaobaki hapa shuleni na mna kipi cha kuwaasa?
Kikubwa mimi ambacho nawaasa kwamba waweze kuona mfano kama ambao sisi tumeweza kuonesha. Tumeweza kuonesha matokeo mazuri kwenye mitihani mbalimbali zilizopita moko na mitihani mbalimbali tulizofanya, tumepata matokeo mazuri. Hivyo waone mfano ambao sisi tulionao na waweze kuiga mfano huo ili kuendeleza matokeo mazuri na kutangaza shule vizuri.
Mimi nachoasa zaidi ni kujitolea, wawe na msamaha, wasikate tamaa. Kikubwa zaidi wafate sheria za shule, na pale wanapokwama wasiwe na hofu kuuliza kwa msaada ili kusudi wasaidiwe zaidi. Hicho ndio cha kuwaasa zaidi.
Asante sana. Nimefanikiwa kufanya mahojiano na baadhi ya wasichana wa shule ya St. Thomas. Ningependa wajitambulishe majina yao.
Kwa jina naitwa Njambi Benjamin Azaria.
Kwa jina naitwa Fauzia Hassan Mboya.
Kwa jina naitwa Suzana Emmanuel Marco.
Unaisemeaje siku hii ya leo?
Siku ya leo ni nzuri sana, watu wamekuja kwa ajili ya sherehe wakiwa na furaha tele.
Siku ya leo ni nzuri sana, nimeipenda kwa sababu tumejumuika na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya sherehe ya kidato cha nne.
Siku ya leo kwa jinsi nilivyoiona ni nzuri sana, na pia imekuwa kama furaha kwangu kwa sababu tumeweza kujumuika na watu mbalimbali, na pia najipongeza pia Kwa kumaliza form 4.
Mbali na yote tuliyopitia katika maisha ya shule na mambo ambayo yanaendelea shuleni hadi siku hii ya leo, mna kipi cha kuwaasa wadogo wenu? Nikiwa nimesalia upande huu.
Na waasa wadogo zangu endapo wakibaki hapa shuleni waweze kusoma kwa bidii, kwa sababu shule hii ina walimu wazuri, inafundisha vizuri na pia inaelimisha kimaisha, sio tu kielimu, pia kimaisha.
Ambacho nataka kupenda kwa hasa wadogo zangu, na pia wanatakiwa kusoma kwa bidii, kwa sababu ukiangalia katika hii shule kuna huduma nzuri, hata ukiangalia katika maabara, yani kila kitu ambacho mwanafunzi anahitaji kupata katika kujipatia elimu kinapatikana katika hii sehemu.
Asante sana, na nimerudi sasa kwa upande wa kulia pia. Kuna mwingine ameongezeka hapa. Naomba ujitambulishe, sini nani?
Kwa jina naitwa Glory Masenyi, nilikuwa nasoma St. Thomas, nimeanza hapa toka form 1 mpaka form 4, 2019 mpaka leo hii tunahitimu mwaka 2020.
Unaisemeaje siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha sana maishani mwangu kwa sababu ni tulikuwa tukistruggle toka form 1 mpaka tumefikia hapa. Kwa tunamshukuru Mungu at least tumefika level hii na tunaamini tutafanya vizuri.
Asante sana, na ningependa kupata maneno machache ambayo mnawaasa wadogo zenu ambao wanaobaki hapa shuleni.
Wadogo zangu nilikuwa na waasa wadumishe nidhamu na ushirikiano, pia wajitahidi sana katika kusoma, maana maisha sasa yanahitaji sana elimu na sio kila mtu ataajiriwa, kwa hiyo atajiajiri yeye mwenyewe.
Asante sana. Na wewe pia unawaasa kipi wadogo?
Kikweli napenda kuwashauri sana wadogo zetu wanaobaki hapa shuleni kudumisha nidhamu na kusoma kwa bidii, lakini unatakiwa udumishe nidhamu sana. Ukidumisha nidhamu yako, mwalimu hatakusumbua, utakaa kwa amani, utasoma vizuri, pia utakuwa accepted na walimu wengi. Walimu yani wajitume pia na kusoma, kwa sababu walimu wetu shule yetu ni nzuri sana, yani ni nzuri, kuna maabara, kuna kila kitu. Mwalimu hata kama ulikuwa unaumwa umerudi darasani umemiss kipindi, mwalimu na shida hii anakuja anakufundisha. Kwa hawatumia walimu, na sio kama mwalimu tu anayafundisha, hata mwalimu mwingine wa somo hilo anaweza akamfuata. Walimu wetu ni wazuri na ni wakarimu sana.
Asante sana. Nawashukuru sana kwa mchango wenu. Asante. Mpenzi mtazamaji, ongozana nami mwanzo hadi mwisho wa mahafali hii. Jina langu naitwa Shalali Nchembi. Asante.
Kweli we ni Mungu, hata ukikosa, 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 yeye sema